Makosa matano yasiyohitaji kusamehewa katika ndoa au katika mahusiano. Ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba sio kila kosa ambalo linafanyika katika ndoa au katika mahusiano ni la kusamehe, kwa sababu kama ingekuwa ni rahisi kusamehe, basi kwa wale ambao wanaamini katika mambo ya dini, basi Mungu angetusamehe kwa kuondoa jehanamu, kwa sababu kusamehe kupo, lakini kwa sababu sio kila kosa ni la kusamehe, ndio maana jehanamu katika misingi ya dini ipo mpaka leo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kama upo katika ndoa au katika mahusiano, kuna mambo matano ambayo au kuna makosa matano ambayo hautakiwi kumsamehe mwanamke au mwanaume akiyafanya. Kosa la kwanza ni kosa la kumfumania mwanamke akifanya mapenzi na msanii wa Bongo Flava au Bongo Movie. Hili ni mojawapo ya kosa ambalo linadhihirisha wazi kwamba huyo mwanamke ni malaya aliyepitiliza na ni mwanamke ambaye yeye mwenyewe ndiye ametengeneza mazingira ya kuweza kuchepuka na huyo msanii. Kwa hiyo hili ni mojawapo ya kosa ambalo hautakiwi kumsamehe huyo mwanamke. Na pia kosa la pili ni kosa la kumfumania mumeo akifanya mapenzi na dada wa kazi. Hii pia ni mojawapo ya kosa ambalo linadhihirisha kwamba umeolewa na mwanaume waruwaru. Kwa hiyo ni kosa ambalo hautakiwi kumsamehe mwanaume. Na pia kosa la tatu ni kosa la kumfumania mkeo au mumeo akifanya mapenzi na ndugu yako au mzazi wako. Hii pia ni mojawapo ya kosa ambalo linadhihirisha kwamba hutakiwi kumsamehe mwenza wako kwa sababu ni kosa ambalo halisameheki. Na pia kosa lingine ni kosa ambalo la kugundua mwenza wako ana njama ya kutaka kuua au amejaribu kukuua imeshindikana. Hili pia ni mojawapo ya kosa ambalo hautakiwi kumsamehe huyo mwenza wako kama utakuwa umemfuma. Na pia kosa lingine ni kosa ambalo mwanamke anafanya njama ya kutaka kutoa mimba au kutoa mimba. Hii pia ni mojawapo ya kosa ambalo linadhihirisha kwamba huyo mwanamke ni katili. Ni kosa ambalo hutakiwi kumsamehe kabisa huyo mwanamke kwa sababu ni kosa ambalo linadhihirisha huyo mwanamke ana roho ya ukatili na ya unyama. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili kosa pia ni kosa mojawapo ambalo hutakiwi kumsamehe huyo mwanamke. Kwa hiyo hayo ni makosa matano ambayo kama upo katika ndoa au mahusiano, ni makosa ambayo hautakiwi kumsamehe kabisa mwanaume ulionaye katika ndoa au ulionaye katika mahusiano, haijalishi mwanamke, haijalishi mwanaume. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na.